إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baada ya kumshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake na kipenzi chetu Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yaqulu Allahu Subhanahu wa Ta'ala fi muhkami tanzilihi بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفر الله إن الله غفور رحيم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake na kipenzi chetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim anatuamrisha kuleta sana istighfar. Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha sisi waja wake tuwe ni waja wenye kuleta istighfar. Na tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa hakika ndugu zangu, huwa kuna umuhimu zaidi sisi wa kupatiliza huu mwezi tuweze kuleta istighfari kwa wingi ili tupate msamaha wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika istighfar ametuamrisha ndani ya Al-Qur'an katika aya nyingi sana. Hii ni kuonyesha kwamba jambo hili ni jambo lenye umuhimu sana Muislamu kuwa ni mtu mwenye kuleta istighfar. Katika aya niliyoisoma ni Suratul Baqara aya ya 199, Mwenyezi Mungu anasema wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim, mtakeni Mola wenu msamaha, yani leteni istighfar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa ruhuma. Mwenyezi Mungu ana ruhuma sana. Mwenyezi Mungu ni mwenye kurehemu sana ndugu zangu. Kwa hivyo Muislamu ni yule ambaye kwamba kila wakati huwa ni mwenye kuleta istighfar, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha na kusema astaghfirullah alazim wa atubu ilayh. Katika aya nyingine tukirudi katika suratu An-Nisa aya ya 106, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wastaghfirillaha inna Allaha kana ghafuran rahima, mtakeni Mola wenu msamaha, leteni istighfar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mwenye kusamehe sana madhambi na ni mwenye kurehemu sana waja wake. Kwa hivyo Muislamu huwa saa zote hafai kuwa kando na kuleta istighfar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado anatuhimiza tuwe ni waja wa kuleta istighfar katika Suratu Nisa hiyo hiyo, ukirudi katika aya ya 110, Mwenyezi Mungu anasema waman ya'mal su'an au yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafuran rahima, ama yule ambaye kwamba atafanya makosa, na kufanya makosa ni haki kwa mwanadamu. Mwanadamu lazima anafanya makosa, hakuna binadamu mkamilifu ndugu zangu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi yake anasema kullukum khata'una, Nyote ni wenye kukosea, nyote, hakuna binadamu ambaye hakosei. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatueleza, je, wale wenye kukosea ni wapi bora? Akasema wa khairu at-tawwabuna wa khairu khata'ina at-tawwabuna, ama bora wa wale wenye kufanya makosa ni wale wenye kufanya makosa kisha wakawa ni wenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, utakuta bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza tuwe ni waja wa kuleta istighfari sana, na ndio watu bora ambao kwamba wanafanya makosa kisha wakawa ni wenye kuleta istighfar na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Tukirudi katika suratu Al-Muzammil aya 20, baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wastaghfirillaha wastaghfirillaha inna Allaha ghafurur rahim, mtakeni Mola wenyu msamaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa rehema, ni mwenye kurehemu sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi aya ndugu zangu bado zinatuhimiza tuwe ni waja, ni watu wenye kukamatana na kuleta istighfari sana. Usipoteze muda wako ndugu Muislamu, hasa ukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Huu ndio mwezi wa kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio mwezi wa kuleta toba, ndio mwezi wa kuleta istighfar kwa wingi, kwa sababu ndio mwezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anamimina msamaha kwa waja wake. Istighfar ni sunnatul anbiya. Istighfari ndio kazi waliokuwa wakiifanya mitume. Istighfar ndio kazi waliokuwa wakiifanya mitume, na mitume wakiwahusia watu wao, kaumu zao, wawe ni wenye kuleta istighfar. Tunampata Sayyidina Adam, baba yetu Adam, yeye ni mmoja katika wale waliokuwa wakileta istighfar. Turudi katika Suratul Araf aya ya 23. Nabii Allah Adam anamlilia Mola wake akisema, rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nabii Adam, mtume huyu wa Mwenyezi Mungu, yeye anarudi kwa Mwenyezi Mungu na kuleta toba na kuleta istighfar. Hii ni kuonyesha ndugu yangu umuhimu wa kuleta istighfar. Mtume mwingine Nabii Allah Musa alayhi salam. Nabii Allah Musa alayhi salam na yeye atuonyesha umuhimu wa istighfar. Tukirudi katika Suratul Qasas aya ya 16, Nabii Allah Musa yomwambia Mwenyezi Mungu, rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li faghfara lahu innahu huwal ghafurur rahim. Nabii Allah Musa anamnyenyekea Mola wake, analeta istighfar kwa Mola wake. Ndugu Muislamu, hawa ni mitume wa Allah. Vipi mimi na wewe? Huwa ni wajibu juu yetu, huwa ni lazima kwetu sisi tuwe ni wenye kuleta al-istighfar. Tukenda kwa Nabii Allah Shuaib alayhi salam. Nabii Allah Shuaib alayhi salam anawahimiza watu wake, anawahimiza kaumu zake akiwaambia, wa ya qaumi istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi innahu rahimun wadud, inna rabbi rahimun wadud. Nabii Allah Shuaib anawaambia watu wake, kaumu zake, leteni istighfar, leteni, mtakeni Mola wenu msamaha, istighfar, semeni istighfar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuwarehemu sana waja wake. Hawa ni mitume wa Allah na bado wanatuonyesha umuhimu wa kuleta istighfari. Wao ndio mbele, ndio wa kwanza wanaoleta istighfari kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukirudi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye sayyidul anbiyai wal mursalin, ndiye bwana wa mitume wote. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Nasr anamwamrisha Mtume Muhammad alete istighfar. Bismillahir Rahmanir Rahim, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Allahu akbar. Tizama ndugu yangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad, leta istighfar kwa Mola wako.
Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anayosimulia Sayyidina Abu Huraira katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, Sayyidina Abu Huraira atuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wallahi inni la astaghfiru llaha fi al-yawmi akthara min 70 marra wa fi riwaya akthara min 100 marra. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katufundisha ndugu zangu, yeye mwenyewe alikuwa ni mtu wa istighfar, analeta sana istighfar kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, analeta istighfari kila wakati na kila saa kuonyesha umuhimu wa jambo kama hili. Ndio Sayyidina Aisha anasema katika maneno aliyopokewa, anasema istighfaruna yahtaju ila istighfarun kathira, ila istighfarin kathira. Istighfari zetu sisi zahitaji istighfari nyingi sana, tuwe ni wenye kuleta istighfari kwa wingi. Ikiwa mitume ambao ni masumin wanaleta istighfar, vipi mimi na wewe ndugu yangu? Huwa ni wajibu juu yetu tulete sana istighfari kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Al-Imam Al-Qurtubi alivyokuwa akiyaeleza maneno haya ya aliyoeleza Al-Imam Hasan Al-Basri kwamba istighfaruna yahtaju ila istighfarin kathira. Vile vile Al-Imam Al-Qadhi Iyadh kayasema maneno haya kama alivyotaja Al-Imam An-Nawawi katika Al-Adhkar. Imam Al-Qurtubi asema ikiwa haya ni maneno ya mabwana wakubwa Sayyidu Tabiina kina Al-Hasan Al-Basri, walikuwa wao wakisema maneno haya kwamba istighfari zetu zinahitajika istighfari nyingi sana. Fakaifa sisi? Imam Al-Qurtubi anasema vipi sisi wakati wetu huu huwa tunatakiwa tulete zaidi. Sasa huyo ni Imam Al-Qurtubi. Je, sisi leo Imam Al-Qurtubi na sisi ni takriban miaka 700 800 imepita. Ndugu zangu, ikiwa asema maneno hayo kwamba tunahitaji kuleta istighfari sana, je, sisi umma wa leo ambao kwamba ndugu zangu tukilala madhambi, tukiamka dhambi, tukitembea dhambi, ulimwengu umezungukwa na madhambi kila sampuli. Ulimwengu wa leo ni ulimwengu wa .com, madhambi yamejaa, hata ikiwa huyataki utayaona. Huwa ni lazima ndugu zangu Waislamu tulete sana istighfari kwa wingi ili tuweze kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Turudi kwa maulama wa salafu, twende kwa ulama, kwa masahaba, aqwalu salafi salih, tuangalie wanasema nini kuhusu istighfar. Sayyidina Ali karamallahu wajha katika maneno yake asema, al-ajab, nastaajabu sana, liman yahliku wa maahu najat, yule kwa mtu ambaye kwamba anakwenda kuangamia, anaona mimi ninaangamia, lakini na mtu kama yule anao njia ya kuokoka, anayo kitu yenye kumuokoa. Faqila lahu, akaambiwa al-Imam Sayyidina Ali, wa ma hiya? Akasema al-istighfar. Istighfari ndio kitu itakachomuokoa Muislamu. Muislamu hawezi kuangamia akiwa amekamatana na istighfar. Leo ndugu zangu tumewacha istighfar, ndio maana maisha yamekuwa magumu, shida zimekuwa nyingi, tabu zimekuwa nyingi, matatizo yamekuwa mengi kwa sababu ya kuacha istighfar. Kwa hiyo tukiwa tunataka kufaulu katika maisha zetu, basi turudi kwa istighfar. Ndio Saidina Ali akasema, alajabu liman yahliku wa maahu najat wa huwa alistighfar. Nashangaa kwamba mtu ambaye kwamba yuangamia na anayo njia ya kuokoka, na njia yenyewe ni nini ndugu zangu? Ni al-istighfar, ni kuleta istighfar kwa wingi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kumtengezea hali zetu kupitia kwa istighfar. Huyu ni Saidina Ali. Twende kwa Imam Qatada, katika maimamu wakubwa wa tabi'in. Qatada asema katika maneno yake aliyopokewa Saidina Qatada anasema, inna hadha alqur'ana yadullukum ala daikum wa dawaikum, hii Qur'ani inawafundisheni dawa maradhi yenu na dawa yenu. Qur'ani hii imekuja kutueleza maradhi yetu ni yapi na dawa yetu ni ipi. Asema fa amma daukum Falistighfar. Fa amma daukum fadhunub, ama yale maradhi yenu ni madhambi. Madhambi ndio maradhi makubwa ndugu zangu tulionayo leo, ni maradhi makubwa, madhambi yamekuwa mengi, ndio maana na maradhi yakawa mengi, kwa sababu tunamkosea sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadawaukum alistighfar, na akatuambia kwamba lakini dawa yake ni istighfari. Dawa ya madhambi ni istighfari, ndugu zangu. Huyu ni al-Imamu Qatada katika matabiina wakubwa, walikuwa wakizungumza umuhimu wa kuleta al-istighfar, kwamba dawa yetu sisi ni kuleta al-istighfar. Twende kwa al-Imam Sayyidu Tabi'in ambaye ni Al-Hasan al-Basri, naye asema nini? Asema istakthiru al-istighfar fi buyutikum wa fi turqikum wa fi majalisikum wa aina ma kuntum fa innakum la tadruna mata tanzilu al-maghfirah. Imamu Hasan al-Basri atuambia katika maneno yake mazuri ya hikma, asema leteni sana istighfar katika majumba zenu, katika njia zenu, katika vikao vyenu na sehemu yoyote mtakapokuwa. Nyinyi hamujui ni wakati gani msamaha wa Allah unateremka. Kwa hivyo ni wakati wetu ndugu zangu, hii nafasi tuipatilize, haswa ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni siku ambazo kwamba ni kidogo sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ayyaman ma'dudat, Ramadhani ni siku kidogo, ni masiku ya kuhesabika. Kwa hivyo tutumie hizi siku ndugu zangu, tulete sana al-istighfar. Tumalizie na faida ya istighfar baada ya kupata dalili za Qur'ani, dalili za hadithi, maneno ya maulama na maswahaba. Tumalizie sasa na faida ya istighfar. Ni faida gani yuwaipata Muislamu wakati anapokamatana na istighfar? Tunarudi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiye mwalimu wetu, anatueleza nini faida ya istighfar. Hadithi aliyoitaja Ibn Abbas aliyoipokea Imam Abu Daud kwa nambari 1518 atuambia hivi: man lazima al-istighfara, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yoyote atakayeshikamana, atakayekamatana na istighfar, yani ikawa wewe saa zote uko na istighfar, astaghfirullah astaghfirullah. Man lazima al-istighfara ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjalia mja kama yule ni mwenye kumwondoshea hamu zake zote. Allahu Akbar. Wa min kulli dhikin makhraja, na atamwondoshea dhiki, zile dhiki zako, matatizo yako, shida zako, Allah jalla jalalu atakutolea njia, makhraj, atakutolea sababu ya kuondosha dhiki kama zile. Ndugu zangu, angalia faida ya istighfar. Leo hakuna kitu ambayo kinamaliza watu leo kama dhiki, kama hamu. Vitu viwili kama hizi ndio zinatumaliza ndugu zangu. Leo utakuta mtu yatembea barabarani, anashika vidole, wewe unasema pengine analeta dhikri, kumbe anahesabu matatizo, anahesabu shida. Wewe unasema jamaa mashallah, mpaka barabarani anashika vidole mashallah, yaonyesha ni mtu wa dhikri yule. Kumbe si dhikri bwana analeta, ni matatizo yamemzidi. Madeni yamekuwa mengi, manyumba zimefungwa, watoto hivi. Lakini ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawakutuacha hivyo hivyo, wametuonyesha njia ya kufaulu, njia ya kuokoka katika shida zetu na hamu zetu, nayo ni al-istighfar. Ndugu zangu Waislamu, tushikamaneni sana na istighfar ili tuweze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza atusamee madhambi yetu, jambo lingine na atutengezee hali zetu, matatizo yetu, shida zetu. Ndugu zangu, dawa yake ni al-istighfar. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma innaka afuwun karimun halimun tuhibbul afwa afu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.